Mpigieni Mungu makofi wakati mtumishi wa Mungu baba yetu anasogea madhabahuni. Piga makofi kwa ajili ya mchungaji wetu Pastor Noah Lukumay. Piga kwa ajili ya mbeba maono. Piga makofi kwa ajili ya bishop wetu. Piga makofi kwa ajili ya
Hallelujah. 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 Inua mikono tena, sema hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante. Hebu mwinulie Bwana mikono yako. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Hallelujah. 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 Asante Bwana. Hallelujah. Wakati huu inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mwambie Baba, asante kwa sababu niko hai. Asante kwa ajili ya uhai ulionipa. Leo ninaishi kwa neema yako. Wako wengine ambapo wako chini ya ardhi. Ninashukuru kwa sababu mimi bado ninatembea juu ya ardhi. Ninashukuru kwa sababu umenipa kuona tena, kukushukuru katika nchi ya walio hai. Na kushukuru kwa kuwa nimeona mema yako, nimeona mema yako katika maisha yangu. Bwana, toka ningali mdogo hadi sasa umenisaidia. Hivyo ninachukua nafasi kukushukuru kwa sababu umeniepusha na maadui waliokuja kwa njia moja wametawanyika kwa njia saba. E Mungu, umeniepusha na magonjwa, pamoja na kwamba nimelazwa lakini nimetoka salama. Pamoja na kwamba nimesafiri lakini sijavunjika miguu. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako Baba. Ninakushukuru kwa sababu ya ukuu wako uliotenda. Bwana, si akili zangu bali ni wewe. Ninachukua nafasi hii kukushukuru kwa matendo yako makubwa ambayo umeyatenda 2022. Sina cha kukulipa Mungu uliyenipa pumzi. Sina cha kukurudishia wewe uliyenisaidia. Sina cha kukupa wewe uliyenitetea katikati ya wachawi, katikati ya watesi, katikati ya Wayebusi, katikati ya Wayeperesi, katikati ya magonjwa ya aina mbalimbali. Bwana, hatari zimepata dunia lakini umeniokoa.
Bwana, ni kweli kuna mahali nimechoka lakini umenibeba. Kuna mahali nimeanguka lakini umeniinua. Kuna mahali nimekata tamaa lakini nimekuona wewe umenisaidia. Kuna mahali saa zingine nimevunjika moyo lakini wewe umekuwa msaada wa karibu. Umekuwa msaada wa karibu, Mungu wa mbinguni. Ni kweli niseme nini Mwokozi? Niseme nini Mwokozi? Mateka wa Sayuni uliopowatoa walikuwa kama waotao ndoto. Hata mimi ni kama ni ndoto hapa nilipofikia. Hapa nilipofikia ni kama ndoto, kwa sababu mengi niliyoyaomba ya miaka ya nyuma nimeona umenitendea. Nimeona umenitendea. Bwana, nilikuomba kwa habari ya maisha ya kule nilikotoka, ulinivusha, na najua hata leo unaenda kunivusha. Mungu, ninakushukuru kwa sababu yale yote ambayo nilikuomba miaka yote ya nyuma haujawahi shindwa, ulinisaidia. Na hata sasa Baba, ninainua mikono yangu nikikushukuru kwa sababu ya matendo yako makubwa. Nikiangalia ajabu zako ulizotenda hata hazihesabiki. Nikiangalia mambo ambayo umenisaidia hazihesabiki. Haitoshi muda, haitoshi masaa kusimulia matendo yako wewe ulionisaidia Bwana. Wakati walitaka niaibike, ulinisaidia, ulinisitiri. Wakati ambapo walijipanga waniangamize, ulitokea kunilinda. Walichimba shimo, lakini hilo shimo sikuingia. E Mwokozi, hebu nenda mbele zake mshukuru. Hukutegemea katika maisha yako kufikia leo, hukutegemea kuona haya ambayo yametokea leo. Hebu mwambie Mungu asante kwa tarehe 30 ambayo imeingia. Ningali hai, ningali hai, ninakuhimidi wewe. Ningali hai, ninakuinulia sifa. Ningali hai, ninakuabudu. Ningali hai, ninakutukuza. Ningali hai Bwana, lazima nikupe sifa zako. Jina lako litukuzwe katika maisha yangu. Jina lako litukuzwe katika kuingia kwangu na kutoka kwangu. Jina lako litukuzwe Bwana, kula kwangu na kuvaa kwangu. Jina lako litukuzwe katika utumishi ulionipa. Jina lako litukuzwe kulala kwangu na kuamka kwangu. Baba, jina lako ndio lafaa kuinuliwa juu ya miungu yote. Jina lako ndio lastahili kuabudiwa. Milima yote ni kazi ya mikono yako. Miamba, maji na mito ni kazi ya mikono yako. Bahari na vyote vilivyopo ni kazi ya mikono yako. Ndio maana ninachukua nafasi ya tarehe 30 ili kuomba maombi ya kukushukuru wewe. Bebebe salakatara. Hey, alala sotiri abahanda. Maombi ya kukushukuru wewe Bwana, maana wewe ndiwe thawabu yangu, wewe ndiwe ngekewa kwangu, wewe ndiwe furaha yangu, wewe ndiwe amani ya wokovu wangu. Nimekuona Bwana, nimekuona ukinivusha katikati ya dubu, katikati ya simba. Wewe yule yule Mungu unayeonyesha maajabu yako, ndiwe ambaye hata sasa naziona ajabu zako, naziona ajabu zako, naziona ajabu zako, naziona ajabu zako. Wewe peke yako umekuwa furaha yangu, umekuwa amani yangu, umekuwa wimbo wangu. Haya ndiyo mapenzi yako Bwana, nikutukuze sawa sawa na Wakolosai 5:17 na 18. Bwana, kwamba tukushukuru kwa matendo yako makubwa. Ulisema tuombe kwa kila jambo bila kukoma. Nashukuru kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwetu. Bwana, tunashukuru kwa sababu pamoja na ukame tuliopitia bado tuko salama. Pamoja na ukame uliopitia Tanzania bado tuko salama. Pamoja na hali ya njaa na dhiki, lakini hatukuchoka kukuona wewe. Bado umetupa pumzi ya kuamka, bado umetupa pumzi ya kulala, bado umetupa pumzi ya kuendelea. Asante kwa ajili ya nchi yetu. Alabasura katara baba basayaka. Mara tatu kila wakati mfalme.
Sulemani alisogea mbele zako akikushukuru. Nasi leo Bwana tunasogea tena mwisho wa mwaka tukisema wewe asante Bwana, asante Mfalme, asante Mwokozi. Zaburi ya 51 mstari wa 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, ni moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu hutaidharau. Nasi tumepondeka tukikuita wewe Ebeneza, tukikuita wewe Elohim, tukikuita wewe Elohim, tukikuita wewe Elohim, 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 Elohim. Wewe peke yako ndio wastahili, wewe peke yako ndio unaabudiwa, wewe peke yako ndio unatukuka, wewe uketie juu ya yote, wewe uketie juu ya enzi na mamlaka, heshima na ukuu ni wako Bwana. Asante. Asante kwa kuwa umekuwa upande wangu, umekuwa upande wetu Bwana, umekuwa upande wetu, wala hukuwapa maadui zetu kicheko, hukuwapa maadui zetu watucheke, hukuwapa maadui zetu watusimange, waseme Mungu wake yuko wapi, waseme Mungu wake yuko wapi. Bwana umetuepusha na hatari, maana hukuwapa maadui zetu kicheko. Bwana hukuwapa maadui zetu wafurahi, bali umewapa adui zetu aibu ya kuona ya kwamba wewe umekuwa tumaini letu, wewe umekuwa kimbilio letu, wewe umekuwa msaada wetu, wewe umekuwa majibu yetu, wewe umekuwa furaha yetu. Hata sasa Jehova, tunasema wewe ni Mungu mkuu, tunasema wewe ni Mungu mkuu, tunasema wewe ni Mungu. Furaha ya wokovu iko hemani mwao wenye haki, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu, na mkono wa kuume wa Bwana atatukuzwa. Bwana ukatukuzwe katikati yetu, Bwana utukuzwe katikati yetu. Hale kasapra ya kata, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Israeli aseme sasa ya kuwa Bwana fadhili zako ni za milele. Mala kasatalaba, mkono wa Haruni useme sasa ya kuwa wewe ndiwe Mungu mkuu. Asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa mema yako uliyotenda. Bwana umetutoa mbali, Bwana umetutoa mbali, Bwana umetutoa mbali, Bwana umemtoa huyu mama mbali, pamoja na kwamba hajafanikisha, lakini wewe umemfanikisha, pamoja na kwamba hajaona, lakini hata sasa inaonekana. Rakaprayararasarara sorobosaprayasata. Endelea mshukuru Bwana, endelea mshukuru Bwana, endelea mshukuru Bwana. Kuna mengi ambayo unapaswa kuyafikiria, kuna mengi ambayo unapaswa kuyatafakari. Kama si mkono wako Bwana, ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi Bwana? Israeli aseme sasa kama si Bwana. Mlango wa Haruni waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida nalikuita Bwana, Bwana ukanijibu, hukuniacha nipotee kwenye ile tatizo, hukuniacha nikashindwa kwenye ile shida, hukuniacha nikawa ombaomba, hukuniacha Bwana nikaibika. Umenisitiri aibu, umenisitiri aibu. Bwana uko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wanashindwa, na hivyo hata sasa Bwana, hata wanaonichukia bado watashindwa, kwa sababu nimekukimbilia wewe, kwa sababu nimekutumaini wewe, kwa sababu ninakuangalia wewe. Baya bababara leserekata prakata la soya. Kamba za mauti zilinizunguka, lakini bado umeniokoa Bwana. Mashimo ya movu yalinitembelea, lakini wewe umenisaidia Bwana. Bwana wangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha ya wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukukwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana ameadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Bwana, hukuniacha nife, nami nakushukuru kwa kuwa umetenda. Baba basari katala baba basaya. Nitaingia kwenye malango yako na shukurani, na ndio namaliza mwaka, e Bwana, nikikushukuru kwa sababu umebariki chakula, kwa sababu umebariki maji, kwa sababu umebariki uzao, kwa sababu umebariki watu wangu. Nami nainua mikono yangu nikisema asante kwa sababu wamekaa salama mwaka mzima, umenisaidia, umeniwezesha, umenipa kukaa nao. E Mungu, nakushukuru. Bwana, angalia, hukuacha nyoka, hukuacha nyoka wakaning'ata, hukuacha sumu ikaingia kwenye chakula, maana wewe umekuwa karibu nami. Uligeuza kikombe cha hasira ikawa kikombe cha baraka na neema. Umegeuza vita vya mwovu vikawa furaha na ushindi kwenye maisha yangu. Baba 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 basari katalaba. Nani anamshukuru Mungu kwa sababu hata damu yako ameiponya, hata damu yako ameitakasa. Bwana ndiye Mungu, naye ndiye atatupa nuru, ndiye ambao utatupa nuru. Bwana, wewe ni nuru ambayo unaenda kutupa nuru ya 2023. Wewe ndio unaenda kutupa nuru, wewe ndio unaenda kutupa nuru, wewe ndio unaenda kutupa nuru, wewe ndio unaenda kutupa nuru. Zedekete prokasatalabaza losate prakatala pasatara losata ragati torasotere asata. Kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana unaotenda ajabu zake sasa utembee. Mkono wa Bwana unaotenda maajabu yake sasa utembee, katika kubadilisha yasiyobadilika yakabadilika. Yamkini kuna mahali unapitia, usione aibu kwenda mbele zake. Anasema alimuita, alimuita akamwokoa na taabu zake zote. Yamkini unapita kwenye wimbi la magonjwa, unapita kwenye eneo la hofu, yuko anayeweza kukusaidia, yuko anayeweza kukupigania, yuko anayeweza kukuinua kutoka kwenye shimo la uharibifu. Nalimngoja Bwana, nalimngoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia akasikia kilio changu. Yuko Mungu anasikia kilio chako saa hizi. Yuko Mungu anasikia kilio chako saa hizi. Yuko Bwana anasikia kilio chako saa hizi. Lakatalababosa. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu. Bwana, tukiangalia nyuma, tumetoka kwenye shimo la uharibifu. Tukiangalia nyuma, tumetoka kwenye shimo la uharibifu. Tukiangalia tulikotoka, tumetoka kwenye udongo wa utelezi. Bwana, tukiangalia tulikotoka, tumetoka kwenye mashimo ya aibu, lakini ukaisimamisha, ukatusimamisha. Asante kutusimamisha miguu yetu katika mwamba wako Bwana. Umezimarisha hatua zetu, umezimarisha hatua zetu. Ni kweli tulikuwa tunaanguka, lakini umetuimarisha hadi leo. We give you glory. We give you glory. We give you praise. We give you glory. We give you praise. We give you glory. Bwana umetuimarisha. Bwana umetupa kuimarika katika dhiki na taabu, umetuimarisha katika aibu na huzuni, umetuimarisha katika ugumu na mazito, umetuimarisha. We give you glory. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wataona na kuogopa, watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. E Bwana wangu, Umefanya wingi wa miujiza yako, umefanya wingi wa miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka na dhabihu hukuzitaka. Lekazata la baba baba. Ndipo nilipokuja na gombo la chuo limeandikwa, ni afanye mapenzi yako e Mungu wangu. Kalika pa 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 pa. Come on, pray, pray, pray. Lisatara pa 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 pa. Leseterebosata. Nimekuja na gombo la chuo limeandikwa, ni afanye mapenzi yako e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu, nihubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sorobo sarararara. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya afya. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya figo. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya moyo. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya damu yako inayozunguka. Umeme wa mwili wako haujawahi pungua. Zalabakata praya. Betri ambayo Mungu ameiweka haijazima. We give you glory, Lord. Sarababababa. Rika papa posataraba. Maseterebo saraba. Yekba satarabahando. Reka proyasata. Leseteke proyadaka. Losata prakite kobosa. Maluka proyasataraba. In the name of Jesus. Bwana twasogea kwako. Bwana twasogea kwako. Maana wewe ndio unastahili. Wewe ndio unaabudiwa. Bwana, mbingu na nchi zatangaza fadhili zako. Larababosarabakota brakata. Hautaishia pabaya. Bwana, na mimi nahitaji kuona wokovu wako ulivyookoa waliotekwa, na mimi nahitaji kutolewa kwenye umateka. Nimetekwa na madeni niokoe, nimetekwa na magonjwa niokoe, nimetekwa na dhambi niokoe, nimetekwa na adui niokoe, nimetekwa na kushindwa niokoe. Kemo bayarakata. Mwambie Bwana, nahitaji wokovu wako, nahitaji wokovu wako. Nimetekwa na adui, nahitaji wokovu wako. Come on, come on, come on, come on. Rakapakapapa. Nimetekwa na tamaa ya dunia niokoe. Nimetekwa na Delila niokoe. Nimetekwa na madhabahu ya maagano niokoe. Hey, bosara baba. Walilia Mungu akasikia. Hata nawe sasa Mungu anaenda kukusikia. Hata nawe sasa Mungu anaenda kukusikia. Hata nawe sasa Mungu anaenda kukusikia. Maana anasema nimesikia kilio chao na nimeyaona mateso yao. Yako mateso unayopitia, yuko anayeweza kukuokoa. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kuna mateso ya familia, kuna mateso ya kazi, kuna mateso ya uchumi, kuna mateso ya mahusiano, lakini yuko anayeweza kukuokoa. Pa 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 parayalea hosea lerekatalala sayabakata rosabakata prakata bababa. Nimeona mateso yao. Kuna mkono wa Bwana unaenda kunyooshwa kukutoa kwenye mateso ya presha, kukutoa kwenye mateso ya magonjwa, kukutoa kwenye mateso ya kukata tamaa, mateso ya ulimwengu wa giza. Leo lazima yakuachie, leo lazima yakuachie. Kila nyumba ya utumwa iliyokushikilia, kila kifurushi ambacho adui amekuunganisha ili uendelee kuteseka, leo kinaachilia, leo kinaachilia, leo kinaachilia. Ita Bwana, ita Bwana. Baba, tunaingia kwenye mahakama yako, Tunakata rufaa kwamba wewe umetufia msalabani. Tunakata rufaa ya kwamba wewe ni mtetezi wetu. Tunakata rufaa ya kwamba hutatuacha tufie katika mazingira ya aibu. Hatutafia kwenye mikono ya watesi, hatutafia kwenye mikono ya maadui zetu. Ababa serekata. Yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayetenda. Alekazata anamwambia Joshua, leo naenda kuiviringisha aibu, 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 aibu ya Kimisri iliyoshikilia maisha yako. Leo Bwana anaiviringisha. Mambo yaliyoshindikana leo Mungu anaenda kuyafanya yawezekane. Nimeyaona mateso yao, nimeyaona mateso yao, na nimeshuka roho tofauti. Hautatembea na laana za historia, hautatembea na mikosi uliotoka nayo, hautatembea na roho ya aibu. Kuwapi kushinda kwako e mauti? Kuwapi kushinda kwako e kaburi? Leo Bwana anaenda kuyashusha hiyo milima inayokuzuia. Anasema, tazama, Farao atakuwa na moyo mgumu, lakini mimi Mungu nitayeyusha moyo wa Farao. Kila moyo wa Farao ulio mgumu kwenye maisha yako leo naenda kuyeyushwa. Kila moyo wa Farao uliosimama kinyume na biashara, kinyume na watoto, kinyume na ndoa, katika jina la Yesu leo mkono wa Bwana unanyoshwa. Leo mkono wa Bwana unanyoshwa. Mkono wa Farao, moyo wa Farao ambao unakunyima haki, ambao unakunyima ahadi. Hey, ai. Moyo wa Farao unaopingana na ahadi za Mungu leo lazima uachie. Leo tunausambaratisha, leo tunausambaratisha, leo tunausambaratisha. Kila kiganja, kila mkono wa Farao ulioshikilia furaha yako. Oh my God, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wako. Onyesha maajabu yako. Ni kweli ameshindwa, lakini ni kwa maajabu yako. Aliyekufa inuke, aliyekufa inuke. Bwana, onyesha maajabu yako, yaliyozimia yapate kuwa hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anasema geukeni mwende mbele, mwende. Taka uombe maombi ya kwenda mbele, sio ya kurudi nyuma. Sema kwa jina la Yesu, nachukua hatua ya kwenda mbele. Chochote kilichokuwa kinanizuia nizunguke mahali pamoja, leo nakataa, leo nakataa roho ya kuzunguka sehemu moja, na ikataa sasa kwa jina la Yesu. Mazingira yaliyonizoea leo naongea nayo, lazima yaniachie, lazima yaniachie, lazima yaniachie. Mazingira yaliyonizoea lazima yaniruhusu. Kuanzia sasa ninaenda mbele kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakataa hali ya kukaa mahali pamoja pasipo mafanikio kwa jina la Yesu.
Kwa mafanikio kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Wale wakoma wakajiuliza, tutakaa lini mpaka hapa? Tukiendelea kukaa tutakufa, tukirudi nyuma vile vile tutakufa. Maana nyuma pia kufai.
Lakini twende mbele. Mwambie jirani yako naenda mbele.
Naenda mbele.
Sema kuanzia sasa 2022 naagana na wewe tarehe 30 mwezi wa 12 hautarudi maishani mwangu.
Kuanzia sasa 2022 naagana na wewe tarehe 30 mwezi wa 12 hautarudi maishani mwangu.
Kuanzia mwaka huu naagana na taarifa zako, naagana na taarifa zako, naagana na umaskini, naagana na magonjwa, naagana na kukataliwa, naagana na shida.
Kuanzia mwaka huu naagana na taarifa zako, naagana na taarifa zako, naagana na umaskini, naagana na magonjwa, naagana kukataliwa, naagana shida.
Kuanzia leo hii naagana na wewe, roho iliyoniweka kukaa mahali pamoja bila kufanikiwa, leo achia maisha yangu.
Kuanzia leo hii naagana na wewe, roho iliyoniweka kukaa mahali pamoja bila kufanikiwa, leo achia maisha yangu.
Ahadi hewa leo nazikataa, hautakuwa na mimi kwa jina la Yesu.
Ahadi hewa nazikataa, hautakuwa na mimi jina la Yesu.
Musa akaambiwa na Farao, safari nitawaruhusu. Lakini baada ya muda Farao akagairi. Sema roho yoyote inayoahirisha, roho yote inayoahirisha maendeleo yangu, roho yote inayoahirisha hatua zangu, roho yote inayoahirisha baraka yangu, roho yote inayogairi hatua zangu, leo achia, leo achia, leo achia.
Roho yote inayoahirisha, roho yote inayoahirisha hatua zangu, roho yote inayoahirisha baraka yangu, roho yote inayoahirisha hatua zangu, leo achia, leo achia, leo achia.
Kuanzia tarehe 31 ninapoenda kuingia, naagana na wewe mazima.
Kuanzia tarehe 31 ninapoenda kuingia, naagana wewe mazima.
Leo anza kufungasha, achia maisha yangu, achia hatua zangu kwa jina la Yesu.
Leo anza kufungasha, achia maisha yangu, achia hatua zangu, jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Kuna roho nyingine na gairi gairi, yaani wewe unaitwa sasa njoo kesho, unaitwa njoo kesho, sema nakataa hiyo. Yaani unapangwa unashushwa, unapangwa unashushwa, sema naikataa hiyo roho. Yaani mtu anakuja anaondoka, anakuja anaondoka, hiyo sio sawa. Sema kwa jina la Yesu, ahadi hewa, achia maisha yangu.
Achia maisha.
Tarehe 30 mwezi wa 12 naagana nayo, haitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Tarehe 30
Roho ya kukwama, roho ya kukwama leo achia maisha yangu. Kucheleweshwa, bye bye, bye bye, bye bye.
chelewesha,
Sema kila madhabahu inayosimamia ili nicheleweshwe leo na kuvunja, leo na kubomoa, leo na kuharibu, leo na kuangamiza kila roho inayonizuia ili nicheleweshwe.
ili cheleweshe, leo na kuvunja, leo na kubomoa, na kuharibu, leo na kuangamiza kila roho inayonizuia ili nicheleweshwe kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu pambana na roho ya kucheleweshwa.
Kila roho inayonichelewesha leo napambana na wewe, leo nakufukuza.
Roho ya kucheleweshwa iko kwenye mwaka, iko kwenye namba.
Roho ya kuchelewesha, achia barabara yangu, achia njia yangu, leo nakufukuza.
Kuna wengine leo mngekuwa mbali, lakini mwaka umekuwa wa kucheleweshwa kwako.
Roho ya kucheleweshwa, roho ya kuzuiliwa, achia, achia barabara yangu, achia hatua zangu, achia maisha yangu. Roho ya kuchelewesha, achia kazi zangu, achia watoto wangu, achia hatua zao. Roho ya kucheleweshwa, achia utumishi wangu, achia huduma yangu.
Achia uzao, achia afya, achia uchumi.
Roho ya kucheleweshwa, achia fedha zangu, achia kibali changu, achia mafanikio yangu, achia mipango yangu.
Come on. Achia elimu, achia maono.
Roho ya kucheleweshwa, achia ratiba zangu, achia mawazo yangu, achia fikra zangu. Roho ya kucheleweshwa, ondoka kwenye njia yangu, ondoka kwenye barabara yangu, ondoka kwenye hatua zangu, ondoka kwenye mipango yangu.
Come on, come on, come on, come on. Chochote kinachochelewesha usilipwe pesa zako.
Roho ya kucheleweshwa, achia, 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 achia vipawa vyangu, achia hitaji langu, achia maisha yangu.
Chochote kinachochelewesha usiende unatakiwa kufika. Anza kuharibu roho ya kucheleweshwa,
Roho ya kucheleweshwa, achia mipango yangu kwa jina la Yesu Kristo.
roho inayochelewesha mafanikio, roho inayochelewesha watoto, roho inayochelewesha hatua zako, roho inayochelewesha usibarikiwe, roho yote inayochelewesha miaka yako ya baraka isije. Ongea nayo Disemba 30 kwamba leo lazima uniachie.
Roho ya kuchelewesha, achia, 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 achia.
Farao unaochelewesha, Farao unaochelewesha, Farao na waganga wako, Farao na taarifa zako, roho inayokushitaki ili ucheleweshe, roho inayokushitaki ili ucheleweshwe, roho inayokushitaki ili ucheleweshwe katika jina la Yesu.
Roho ya kuchelewesha, achia, achia. Farao na watu wako, Farao na taarifa zako, achia maisha yangu. Farao na ripoti zako na vikao vyako vyote, achia maisha yangu. Roho ya mshitaki, roho ya vikao vinavyokaliwa ili kunichelewesha, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Vikao vyovyote, come on,
Na kila mipango mahali jina langu limetajwa, achia, achia.
vuruga kikao chochote, kikao cha miungu, kikao cha kichawi, kikao cha mizimu, kikao cha kafara, kikao cha mizimu inayosimama kukuchelewesha, inayochelewesha watoto, inayochelewesha kazi.
Naharibu vikao vyao, naharibu ndimi zao, navuruga vikao vyao, naharibu mipango yao, navuruga kila vikao walivyokaa kinyume na jina langu kwa jina la Yesu. Navunja meza zao, navuruga meza zao, napindua meza zao, napindua viti vyao, naharibu akili zao, na wachanganya ndimi.
Come on. Chochote
Kila vikao Vinavyochelewesha hatua zangu kwa jina la Yesu.
Mikutano inayocheleweshwa, safari inayocheleweshwa, hatima inayocheleweshwa, leo nenda kapambane nayo. Yeyote aliyeshikilia faili zako ili akucheleweshe, enda mtoe kwenye hiyo nafasi. Yeyote anayekuchelewesha, prakatalaba. Alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Kuna vitu lazima zife ili uweze kuona hatua ya mbele. Kuna vitu lazima viuawe ili wewe uachiliwe. Kabakazata. Kuna roho inayokuzuia, kuna maagano yanayokuzuia, lazima ushughulikie. Uzia yoyote anayozuia ili usiende kwenye baraka yako. Kila mfalme aliyeshikilia, kila nafasi inayokuchelewesha,
Kila nafasi iliyocheleweshwa katika maisha yangu, kila Vashti anayezuia nafasi yangu, kwa jina la Yesu namtoa kwenye kiti changu, namtoa kwenye njia yangu.
kila Vashti anayezuia nafasi, kila Goliati anayezuia nafasi, delay spirit,
Kila Vashti aliyechukulia vazi langu, aliyeshikilia vazi langu, namtoa kwenye kiti changu kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, yeyote anayezuia nafasi Mungu alionipa leo lazima aachie.
Kwa jina la Yesu. Yeyote anayezuia nafasi Mungu alionipa leo lazima aachie.
Niangalie, unajua mwanadamu anaweza akachelewesha nafasi ambayo Mungu amekupa.
Ndio.
Mwanadamu kabisa anachelewesha.
Kabisa.
Mungu ameshakupa lakini anachelewesha.
Ndio.
Mungu anamwambia Samueli, Samueli, nimeshamkataa Sauli, unaendelea kumng'ang'ania mpaka lini?
Chelewesha Daudi.
Mungu akamwambia, nimeshajichagulia mtu mwingine, sio yeye, mwache. Ina maana Mungu saa ingine amebaki anakushikilia, lakini kuna mtu anang'ang'ania nafasi yako. Sema leo lazima aachilie.
Leo lazima aachie.
Sema leo lazima aachie.
Leo lazima aachie.
Aliyeshikilia nafasi yangu, Mungu tokea.
Aliyeshikilia nafasi yangu. Mungu tokea.
Mungu zungumza, usinyamaze.
Mungu zungumza. Usinyamaze.
Ina maana Mungu ndiye ametokea kusema, akasema na huyo anayeshikilia nafasi. Kuna nafasi yako ya kiuchumi, kuna nafasi yako ya kiafya, kuna nafasi yako imeshikiliwa. Sema leo lazima iachiwe.
Leo lazima iachiwe.
Sema leo lazima iachiwe.
Lazima iachiwe.
Iwe mwanadamu aliye hai, sema yeyote aliye hai, awe amekufa, lazima aachie.
Iwe mwanadamu aliye hai au alishakufa, lazima aachie nafasi yangu
Lazima uongee. Hata aliyekufa anaweza akashikilia.
kabisa.
Anaweza akashikilia.
Akaacha waraka
That's why hata nani alipokufa, Samueli alipokufa, alienda jamaa kumwamsha. Sauli akamfuata akamwambia, wewe mzee, amka, mambo yangu yanazidi kuharibika, mbona wewe ndio ulikuwa unanishikilia? Yaani kuna watu waliokufa wanaweza wakashikilia nafasi yako wakazuia. Sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyekufa ama aliye hai anayehusika kushikilia nafasi yangu lazima aachie, lazima aachie, lazima aachie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekufa ama aliye hai anayehusika kushikilia nafasi yangu achie, achie, lazima achie kwa jina la Yesu.
Dai nafasi yako. Sema nadai nafasi yangu.
Nafasi yangu, nadai nafasi yangu, nadai nafasi yangu, iko nafasi yangu, nafasi yangu iliyoshikiliwa lazima leo itokee, leo lazima kieleweke kwa jina la Yesu.
Sema nadai nafasi yangu. Sema nadai nafasi yangu. Sema kuanzia sasa nafasi yangu iliyozuiwa lazima leo itokee. Leo lazima itokee kwa jina la Yesu. Sema amen. Nitanyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote. Kisha huyo mfalme wa Misri atawapa ruhusa. Sema leo napokea ruhusa.
Leo napokea ruhusa tarehe 30 mwezi wa 12 napokea ruhusa ya kulipa haki zangu, kulipwa haki zangu kwa jina la Yesu.
Tarehe 30 mwezi wa 12 napokea ruhusa yangu ya kulipwa haki zangu, ya kulipwa haki zangu kwa jina la Yesu. Kila utaratibu uliowekwa kunichelewesha leo na ufuta kwa jina la Yesu.
Kila utaratibu uliowekwa kunichelewesha leo na ufuta kwa jina la Yesu.
Yakobo anampenda mwanamke alafu anabadilishiwa, anapewa ambaye sio wa kwake, alafu anaambiwa huyu kwa utaratibu wetu mkubwa hawezi achwa na mdogo.
Kuna utaratibu saa ingine umewekwa unakuzuia. Sema huo utaratibu na uvuruga.
Huo utaratibu mimi naufuta.
Sema utaratibu wowote uliowekwa na ukoo, uliowekwa na familia, uliowekwa na hali ya hewa, leo na uvuruga.
Naufuta utaratibu wowote uliowekwa, uliowekwa na familia, uliowekwa na hali ya hewa, leo na uvuruga, na uvuruga
Leo na uvuruga. Esther akaingia kinyume na utaratibu kwa mfalme.
kabisa.
Leo na kesho, wapendwa, tunatakiwa kuvuruga utaratibu.
Yes.
Sema navuruga utaratibu.
Navuruga utaratibu.
Maombi yetu tunavuruga utaratibu. Ile inaitwa wa kwanza atakuwa wa mwisho, lazima uvuruge. Maana hiyo imeandikwa, usidhani ni kitu hakipo, kipo. Sasa unajikuta wewe umevurugwa, maana kuna mtu ambaye anatakiwa aingie, lakini kuna mwingine anaachwa. Anasema amekaa kwenye ile birika miaka 38. Na kuna mtu mwingine ni mwaka wa 38 unahangaika. Sema inatosha.
Tosha.
Sema inatosha.
Tosha.
Sema inatosha.
Inatosha.
Anakaa miaka 38 same place same way. Anaangalia tu watu anatoka, yeye anabaki pale. Sema nakataa kubakia.
Nakataa kubakia.
Sema nakataa kubakia.
Nakataa kubakia.
Sema nakataa kubakia. Yaani uko tu umebaki saa ile sura mpaka umezeeka.
Nakataa.
Hauna matokeo unayoleta. Sema leo nahitaji matokeo yangu.
Leo nahitaji matokeo yangu.
Yakobo akatesekea utaratibu uliowekwa, lakini Esther akavuruga kwa muda wa siku 3, akafunga na kuomba, akasema sili wala sinywi, na hakikisha ule utaratibu wa ikulu na uvuruga.
Yes.
Leo tunavuruga utaratibu wa mashetani na majini, utaratibu wa mizimu na laana, utaratibu wa mapepo na mizimu, utaratibu wa historia ya familia. Leo tunavuruga.
Navuruga. Vuruga.
Hata kama una dalili za presha ya baba yako na bibi yako, leo tunavuruga kwa jina la Yesu.
Naifuta.
Hata kama una dalili za kansa ama una dalili yoyote ya magonjwa ya ukoo, leo tunayavuruga.
Nafuta, nafuta, nafuta.
Hata kama una dalili za uvimbe, leo tunavuruga huo utaratibu.
Futa. Ninauvuruga na ufuta.
Kwa kawaida uvimbe unaondolewa kwa operation, lakini kwa maombi tunayoenda kuomba utaratibu tunaubadilisha.
Tunauyeyusha
Hautafanyiwa operation, tunauyeyusha. Unajua sio kila kitu kinafanyika katika sayansi inatakiwa ukubali, kuna vingine unakataa.
kabisa.
Joshua akasema wewe mwezi simama. Alivuruga utaratibu wa Mungu. Hey, kuna vitu wewe binadamu umepewa. Akasema wewe jua simama.
Simamishe jua.
Alivuruga utaratibu wa Mungu. Masaa yalibadilika.
Huyu ni Mungu.
Jua lilibakia pale pale likisubiri likisema kuna mtu anataka kushinda.
Mtumishi amesema.
Inabidi tuzuie masaa mpaka ukusanye kilicho cha kwako, mpaka ukusanye nyota yako, mpaka ukusanye uchumi wako, ukusanye dhahabu zako, ukusanye mali zako.
Hallelujah. Holy Spirit. Holy Spirit. Yeah. Jina la Yesu. Nakusanya.
Akasema hatutaenda peke yetu, tutaenda na mali.
Ndio.
Mwambie jirani yako nakataa kwenda peke yangu.
Siruki mwaka bila mali.
Usiende mwaka umefulia.
Naruka na mali.
Usivuke mwaka umechoka.
Naruka na vitu vyangu.
Lazima uvuke na vitu vyako.
Naruka na mali zangu.
Lazima uvuke na heshima yako.
Naruka na heshima yangu.
Lazima uvuke na kibali.
Naruka na utukufu wa Bwana.
Uvuke na watoto mapacha.
Rabo shando robo koria bo sitiribo.
Uvuke na nyumba kubwa. Uvuke na miradi yako.
Yes.
Anasema mtakapoenda mtaenda patupu. Mtaondoka na dhahabu. Maana nitahakikisha mmepata kibali machoni pa Wamisri na mtapewa mnachotaka. Hii Disemba kinaenda kukupa unachotaka.
Yes.
Hey, you know what I'm saying? Nasema hii Disemba 30 na 31 ndio imebaki. Lakini hii tunaweza kusanya tunachotaka na tukatoka nacho tukaingia nacho 2023.
Kondoo
Sema na kusanya, na kusanya, na kusanya.
nakusanya, nakusanya, nakusanya.
Unajua ninavyoongea hapa nawaona mabilionea, nawaona matrilionea, nawaona makurugenzi, naona watu wenye vitu vyao.
Hallelujah. Napokea. I receive. I receive.
Na kuonea furaha kwa sababu inaonekana umechoka leo, lakini kesho yako ni bora zaidi. Na kuonea furaha kwa sababu umekatiwa tamaa, lakini Jehova ameshatokea.
Jehova ameshatokea upande wako. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo, mema ya Bwana hayatanipita.
Kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo, neema ya Bwana haitanipita.
Kabla mwaka hujaisha, nitaenda na mema ya Bwana.
Kabla mwaka hujaisha, nitaenda na neema ya Bwana.
Ninaenda na mema ya Bwana.
Nitaenda na neema ya Bwana.
Ninaenda na mema ya Bwana.
Nitaenda na neema ya Bwana.
Ninaenda na mema ya Bwana. Kila nitakapoingia, ninaenda na mema ya Bwana kwa jina la Yesu.
Nitaenda na neema ya Bwana. Kila nitakapoingia, naenda na mema ya Bwana. Kwa jina la Yesu.
Kuna adui anaweza akashikilia maisha yako, lakini leo lazima akuachie. Sema lazima uniachie.
Kwa jina la Yesu.
Yule mwana mpotevu alikaa akazingatia moyoni mwake, akasema, wangapi nyumbani kwa baba wanafurahi na kufaidi, mimi nateseka hapa.
Ndio. Kula na kunywa.
Tambua haki yako ili uweze kupewa haki yako.
Oh yes.
Sema natambua haki yangu.
Natambua haki yangu.
Yaani umeishi chini ya kiwango kwa muda wa miezi 12, sema nakataa.
Nakataa hiyo.
Umekula na nguruwe kwa muda wa miezi 12, sema nakataa.
Kataa.
Umeishi kwa mikopo, sema nakataa.
Kataa.
Ngoja nikufungue akili zako wewe ambao unawaza kutafuta mikopo. Siku zote mtu anayekopa ni mtumwa.
Tumwa.
Sema nakataa huo utumwa.
Nakataa utumwa.
Na ukitaka kujua njia ya utajiri, kataa kuwa mkopaji. Make mkopaji analipaga riba. Na wewe unalipishwa riba, unafurahia, unachekelea, unadhani ni raha. Ila yule ambaye ni bosi anaendelea kula riba, anaishi, haishi kwa pesa inamtumikia, si anatumikia pesa. Wewe unatumikia pesa, ni sehemu ya laana. Bible inasema mtakopesha wala hamtakopa.
Mtakopa.
Kasila kataba. Hiyo Biblia yako ndio inaongea, na ni Mungu unayemwomba akuvushe, akuvushe, akutoe kwenye kukopa, akupeleke kwenye kukopesha, akutoe kwenye madeni, akupeleke kwenye kuwapa watu hela.
Yes. Ushe Baba. Ushe Yesu. Ushe Baba.
Nahubiri Mungu ambaye namjua kwa asilimia kubwa ya kwamba yeye anatajirisha na anasema baraka zake hachanganyi na huzuni.
Sana. Sana. Nama.
Popote ambapo unapita una hofu ya uchumi, leo hii nakuhamisha kwa jina la Yesu.
Leo
Leo hii nakuhamisha kwa jina la Yesu.
nakuhamisha.
30 mwezi wa 12 nakuhamisha kwa jina la Yesu.
Kihamo, ni kihamo.
Hiyo roho ya kulipa madeni leo naiondoa kwenye maisha yako.
Tunahama. Yes.
Yaani wewe mshahara ukiingia unakatwa mpaka unakunja sura. Maana ulikopa kiasi kwamba yani ukilipwa ni kama hujafanya kazi, kumbe ushakula. Hii sio sehemu ya ahadi ya watoto wa Mungu. Sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Lazima uelewe kama mwana mpotevu alisema ni wangapi wanakula mimi nateseka, wacha niende kwa baba aamue mwenyewe.
Yes.
Leo Mungu afanye maamuzi kwenye afya yako, afanye maamuzi kwenye uchumi wako, afanye maamuzi kwenye mahali umekwama.
Woo. Woo. Woo.
Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, roho iliyonishikilia kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la madeni, achia jina langu, achia sura yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Roho iliyonishikilia kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la madeni, achia jina langu, achia sura yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Anza kuita damu ya Yesu, tembee nawe. Ita damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu nenayo mema, ita damu ya Yesu nenayo mema.
Damu ya Yesu Kristo tembee na mimi popote ninakopita. Naita damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunika uzao wangu, nafunika familia yangu, nafunika watu wangu, nafunika mume wangu, nafunika huduma yangu, nafunika utumishi wangu, nafunika watu wangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwenye maisha yako hautakuwa peke yako, yuko Mungu anayeenda kutembea pamoja nawe. In the name of Jesus, in the name of Jesus I pray.
Nafunika huduma kwa damu ya Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus.
Nafunika hatua zangu kwa damu ya Yesu Kristo, mbele na nyuma, kulia na kushoto, damu ya Yesu ikanene mema kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Haleluya. Biblia inasema sikia e Israel. Kutoka kitabu cha Torati sura ya 9 mstari wa kwanza anasema sikiliza e Israel, hivi leo unataka kuvuka Yordan uingie kumiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu wana Waanaki wa ujuao Uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Mstari wa 3 ndio nasimamia. Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako. Kama ungekuwa wewe ungesema amina. Anasema basi jua hivi leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao.
Hallelujah. Yes.
Hey, yani nakueleza hivi, Mungu ashavuka na wewe.
Amen.
Ameshatangulia mbele yako na ameshatangulia kuangamiza uchawi na mizimu.
Kwa jina la Yesu.
Ameshaenda mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kupoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Mwambie jirani yako, naenda na nguvu za Bwana. Naenda na nguvu za Bwana. Kuna vitu vinaenda kuteketezwa. 2023 hautalia tena, unaenda kufurahia kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Bwana ameshasema anaenda kutangulia mbele. Mwambie jirani yako, nimetanguliwa na Bwana, nimetanguliwa na Bwana, nimetanguliwa, amenitangulia kule. Na aliwaambia wanafunzi wake, nimefufuka, hayuko hapa, ametangulia, yuko Galilaya. Yesu ameshatangulia mbele yako kumaliza mwaka. Akisha kutangulia, wacha kuogopa. Mwambie jirani yako, acha kuogopa. Natangaza Disemba hii mwanga ukutokee kuvuka mwaka kwa jina la Yesu. Mwanga ukutokee kuvuka mbele kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mahali una hofu, una hofu kwa sababu huna majibu. Mahali waga tunakosa majibu, ndipo Mungu wako hii anaenda kukupa majibu. Sema nahitaji hayo majibu ya Bwana. Sema nahitaji hayo majibu ya Bwana. Mahali ambapo unajua sina majibu, hey, hautajibu yeye, hutajibu wewe. Atatokea akikwambia ninafanya njia mahali hakuna njia. Ninapasua pasua mapingo ya chuma, ninapasua mapingo ya shaba, ninapapangua na mapangua na mapangua. Walioficha njia usione, wataenda kufungua njia uione tena. Kama unaamini sema amen. Amen. Tutakuwa na ibada tena nzuri kesho. Haleluya. Kesho ni mwisho. Tunamaliza kesho. Wenzetu wanaotufuatilia Facebook na kwenye mitandao ya kijamii, kesho ndio tunakuwa na ibada kubwa ya kuaga 2022. Mwambie jirani yako jiandae kuaga, jiandae kuaga. Na kesho nitakupa pointi za kuaga ambazo zitakuwa zinaagana na kila mwezi uliokuwa wa mashida na matabu.